Na leo kumekauka, kwani watu wataki kufanya BBL? Ama nianze kushout kama mtu wa maremare? Oya, BBL! Tunafanya BBL! Oya! BBL! Habari mama mboga, utaweka BBL? Bro, utalipia mama BBL? Hodi huku. Hodi, habari yako? Naitwa Surgeon Kalito na nafanya door to door BBL.
Aikal, si juzi tu ulikuwa unatuzia huku smoky na mayai pasua.
Hiyo sina kuanga side hustle yangu. Lazima degree yangu ifanye kazi in all fields. Ama kupasua mayai hiyo si surgery.
BBL nikitaka nitatafuta professionals Brazil ama Turkey.
Mimi nakuanga Brazilian, kwani hujaijua jina yangu ni Kalito de Santos. Ai, uamini? Wacha nikuoneshe. Mapurumanya.
Wewe ni nini unatupigia kelele huku?
Madam, tunafanya BBL.
Hiyo ni nini?
Tunatumia hii na kukamua mafuta from your body parts kama kwa tumbo, zigwembe, mashavu, alafu tunakuwekea huko nyuma, we give you what your mama never gave you.
Hapana, tuko sawa.
Madam, ni 2K peke yake, kila mtu anaweza afford.
Wewe, toka hapa ama nikuitie soja.
Hey, bro, utalipia wa BBL? Na pia nafanya BBC.
Aki madam, tulia. Sisi wote tuko hapa kufanyiwa BBL.
Right guys, manze, the biggest trending story right now yenye kila mtu anaongelea ni mambo ya kuongeza nyash, ama kwa lugha yenye watu wamezoea BBL. Mimi nakwambia yani wasichana sahi, that is the pressure. That is the pressure. Unatoa pesa wapi ya kuongeza nyash? Mimi nakwambia sahi Mungu anaangalianga tu hivi watu wake anasema, na mimi sikukuumba hivi. Sahi hata niliwaambia hata kuidentify mtu ni ngumu. You can't even identify. Unajua kitambo ulikuwa una identify mtu place ametoka na mwili yake, but sahi you can't. Kwa sababu tulikuwa tumezoea tu wasichana wa Kisumu peke yake ndio wako na nyash. Sahi ukienda Central wako na nyash wamebeba. Unashangaa, kwa nini wametoka Kisumu? Yani the situation is not situationing. And I, okay, partly it's a good thing. It's good to look good, but again, you have to think about yourself. Is it risky? Is it? Unajua vitu zingine lazima ujiulize manze. Na hii ni story yenye imekuwa kitrend kabisa, na of course unajua kama kawaida wa Kenya, hizi ni vitu zenye lazima waongelelee. Na pia kuna wale ma comedians lazima wametoa video challenges, and of course unajua hizo ni vitu zetu hapa. So if you have not seen some of them, don't worry, no why? Because I got you. So wasanii sasa unajua hiyo ndio kitu yenye na trend. So of course lazima vitu kama videos kama hizo lazima watu waitoe and all that. So let us look at some of the videos and of course some content concerning the same. Let us check them out.
Hello babe. Hello. Aki tumeshika niko police station. Aki nitumie 80K 80K. Nitakutumia kesho. Uko na 250? Sasa niweke alafu ingine saa utaweka baadaye sawa.
Sasa baby. Oh, I need like 80K. I have an emergency.
Haya, next. Ndio umeweka 250.
Lakini ingine natuma aki nitengeneze.
Hiyo ingine 78,000 iko wapi?
Nitatuma aki.
Uko sure utatuma?
Nitatuma, anatuma saa hii.
Haya, lala hapo.
Hello babe. Hata ili uza ng'ombe ama hizo kuku uza.
Haya, lala hapo.
Sawa.
Umejikaza kurudi sawa?
Sawa.
Haya, na unaona iko sawa yako.
Hello babe. Hey, thanks. Nakuja.
Hello babe, huku nitumia balance. Eti ng'ombe ilikufa. Sawa.
You know I cannot do liposuction. Madam, sema tu ni pesa hauna. Ati I cannot, hata ningekuwa na hiyo pesa hauna. Right? Hauna hiyo pesa. Siwezi fanya BBL. Saa hii hauna hiyo mado. Na ukikuwa nayo sasa tuanze kuongea. But for now you do not have it yo.
Nasema ni wivi, lakini mahali ambako imefika hamtupatii the correct budget. Mko confused. Na mahali ambako imefika mnaenda kuua watu wengi na mnaenda kuharibu maisha ya watu wengi. Mwingine anasema BBL yangu nilifanya 600. Mwingine anasema BBL yangu sasa imefika 2 million. Mwingine anasema BBL yangu ilikuwa 500. Mwingine anasema BBL yake ilikuwa, so ni tuamini nani tuache nani? And both we can see mlienda hospitali moja. Mlienda kituo kimoja cha polisi, mlienda kituo kimoja. Please mkuje na accuracy, ama nyinyi hospitali mkuje mtuambie the way forward. Na tafadhali, we are tired with the same story. Can you just change the story?
Nigeria do the BBL, they keep quiet. Najua ulifanya BBL. Ni sawa jamani. Ponesha kwanza matako yenu mabichi jamani, bado ni bichi, litatoboka jamani. Hey! Bado ni libichi, this still raw, it has to be cooked, please. We are done with you people. Oh, my ex will regret it. Mwa nyinyi ndio mnajifanyisha kazi mino. Sisi hata hatuwaulizi maswali. Hata ukienda kwa comment section, watu hatuwaulizi maswali. We are saying wow, congratulations. Hatuulize nyinyi ndio mnataka kujibu. Mnataka kujibu. Tafadhali mkae chini, matako hata yapone.
Guys, unajua one thing I know and I believe is that people unafaa upende mwili yako venye iko manze guys. Najua sometimes unakuwa na hiyo pressure ya kuwa na mwili poa, but again we need to, unajua some of these things we need to ask ourselves about them. On a serious note, we need to ask ourselves about them. Kwa sababu if you really care about yourself, you should not just enter into some things without having knowledge about them. Unaona? So hizi mambo za BBL, of course, kuna so many questions that are so unanswered. Unajua like some of these things zinaweza lead kwa vitu zingine wenye ujui. So before you get into them, you need to ask yourself so many questions. You need to do so much research concerning the story, kwa sababu hawa wasee wenye wanafanya BBL wanatuonesha tu the good part, hawatuoneshi the bad part. Na nimesikia tu after umefanya BBL you can't even sit down. Imagine huwezi kaa chini, you have to kaa na tumbo. Unajua venye au desire to kwanza kulala tu na tumbo ni ngumu. Sasa imagine you can't even sit comfortable mpaka tikauke. Ni kama sijui ni nini hiyo. Mimi nakwambia Kenya. Hey! So of course Rono alienda pale kwa mtandao akaongelea hiyo story like and you can always go the natural way. Alafu akaongelea hiyo story, alafu Pritty Vishy naye akumweka. So if you didn't see the video, this is the videos.
Convincing me that they love themselves if they do a cosmetic procedure. More so if you're a very healthy person who could have just gone to the gym or had been on a calorie deficit for 1 year only and you're good to go. You're not convincing me you like yourself if you put yourself through a life-threatening process just for aesthetics. Nah, fam. Mind you, there's other complications like nerve dying, necrosis, and it's a rabbit hole because it's going to give you body dysmorphia. You're going to consistently want to alter things, change something. It's not going to be perfect in your eyes. Or eventually, as you've seen all these people who've done BBLs, eventually they have to remove the silicone, or they want to go natural, or they feel like the filler was too much. What happens when you want to change your mind? And you see, the good thing about the natural process of gym and eating, and you can always switch it up. You can always switch up your diet. You can always change up your routine. What are you going to do with a fixed cosmetic procedure? So now you have a procedure, you don't like it, you don't like yourself. So it just leads to more insecurity, in my opinion, and more financial. It's like a long-term investment that I don't even think is worth it. If you just gave yourself 1 year to lock in, you would never have to think about this a day in your life. And you know what's crazy is I've not seen a doctor, a nurse with a BBL myself. Why don't you even ask those people who are giving you these shots, these things? Ask them, well, have you done these things? Would you do it?
I am saying how you guys mnafikiria na nachoka sana jamani, because watu wengi ambao wanafikiria hivyo, trust me, ni wamama wakubwa. Okay, let me educate you about BBL, tummy tuck and Lipo 360, okay? So Lipo 360 and tummy tuck, usipo maintain diet ama uanze kwenda gym or to keep up with it, inarudi back in full. I think there's this creator alishaifanya around 2021 2022 and it came back, saizi anafanya weight loss. Kama uko na akili you will, okay? So kama umefanya BBL, okay, for me nilifanya BBL, yes, but it was not like BBL BBL, because mine niliongezewa mafuta inue bambam kidogo, because my bambam was not up. Ilikuwa, but ilikuwa inakaa hivi chapa chapa hii, but ilikuwa okay, I was not like flat. So kwenye anasema, oh, Wakenya ndo wana discover BBL when Nigerians are removing it, bra, you cannot remove BBL unless ni silicone. Na reason unaweza ikawa silicone ni kama hauna mafuta like you.
Guys, venye tu nimesema, you can always go the natural way. Na the natural way, how is the natural way? Natural way ni kupiga gym, kuenda fanya fanya zoezi. I believe hizo ni vitu zenye of course hata ukitaka mwili poa, unajua hata ukitaka kujenga zaman, you have two options. Unaweza dungwa shindano ama unaweza enda gym. Ukienda gym, of course it will take some times, but at the end of the day you will have that body that you want. Same way kama wewe ni dem unataka aga, unataka nini, unataka nyash and all that, Fanya zoezi, kula vizuri, of course you'll have that body that you want. But sasa hizi shortcut, you don't know the way they are. Some of them are very risky. You can end up having things like cancer and all that manze, for yani kufurahisha tu watu kwa sababu you want to make people happy, kwa sababu nimeona most of these influencers wenye wanafanya hata hizo vitu ni zenye venye wanataka kuonesha watu venye wako na mwili poa and all that, Which is not fair to your body. So think about it manze, why don't you go the natural way? Hebu guys niambie venye mnafikiria kuhusu hii story hapo kwa comment section. Alafu pia kama kawaida, don't guys, if you want to support my YouTube channel, you can always support me through that till number 3652967. Alafu kama huja subscribe, of course please consider subscribing, please consider liking, alafu una share manze to spread the rumors. Say no to BBL guys. See you in the next video.